Tufungue Biblia zetu Yohana wa kwanza mlango wa 3. Yohana wa kwanza mlango wa 3. Nitaanza kusoma mstari wa 13. Yohana wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 13. Ndugu zangu, ninyi msitaajabu kama ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kwamba tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa sababu tunawapenda ndugu. Kila asiyempenda ndugu yake akaa mautini. Yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Mnakumbuka Jumapili iliyopita tuliangalia kuhusu wale ambao ni watoto wa Mungu, hawatendi dhambi. Mtu akitenda dhambi ni wa shetani. Watoto wa Mungu wanampenda Yesu, wanapenda wale ambao wanapenda Yesu, na yule ambaye hapendi mwingine, yeye ni wa shetani ama ibilisi. Na hata neno likasema watu ambao wanachukia wengine ni kama Kaini ambaye alimuua ndugu yake, kwa sababu ndugu yake Abeli alikuwa na matendo mema mbele za Mungu, na Kaini mwenyewe hakuwa na matendo mema, hakuwa na imani na akawa na wivu. Na siku ya leo nataka tuendelee kuzungumza kuhusu Yesu. Yale ukimwamini Yesu ukiwa ni mwana wa Mungu, kutakuwa namna gani? Ulimwengu utakufanyia nini? Unajua ulimwengu hapo nje, wale ambao hamjui Yesu hawahusiki na mambo ya Mungu, kazini hawaombi. Na ukiwa umeokoka unapenda Yesu, wewe mambo yako na ya wao hayaambatani. Ni kama ikiwa kuna mto unateremka chini na wewe unaogelea kwenda juu, utakwenda kishindo, si kweli? Ulimwengu unaendelea kuangamia na sisi tunasema hatuwezi kuangamia, hatuwezi kuangamia, tunaenda na Yesu na ni ushindi. Na kitu kimoja ambacho kitafanyika, ulimwengu, watu wa ulimwengu huu hawatakupenda wewe ukiwa ni mwaminifu. Utachukiwa. Hiyo ndio sababu pale tulisoma watu wa ulimwengu huu hawatakupenda ukiwa unampenda Yesu, watakuchukia. Na kwa hivyo kitu cha kwanza tukumbuke ni hiki: wale ambao ni watoto wa Mungu na wanaonyesha kwa matendo yao, si kwa mdomo wao, ulimwengu utawachukia. Ikiwa unapenda Yesu, wewe ni mtoto wa Mungu, watu wa ulimwengu huu hawatakupenda, watakuchukia, na kuna sababu. Angalia hiyo mlango wa 3 wa Yohana wa kwanza mstari wa 13 unasema, ndugu zangu ninyi msistaajabu kama ulimwengu ukiwachukia. Msistaajabu, kwa sababu hiyo ndio ya kawaida. Nikwambia usistaajabu utachukiwa, inamaanisha hiyo ndio hali yako. Ikiwa unampenda Yesu, usishangae ulimwengu, watu wa ulimwengu huu wakukuchukia, kwa sababu hiyo ndio hali.
ya wale ambao wanafuata Yesu. Na kwa sababu wanafuata Yesu ndio sababu watachukiwa ama hata kuteswa. Mnapokumbuka tulikuwa tunaimba, tunataka kusikiliza kwa Yesu, tuandamana na yeye, tusikie Yesu mwenyewe alisema nini kuhusu wale ambao wanamfuata, watoto wa Mungu. Yesu mwenyewe ukisoma Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 14, 15, 16 na 17, hapo utaona Yesu atakuzungumzia yale ambayo atatokea wale ambao wanampenda Yesu, watoto wa Mungu. Na kitu cha kwanza Yesu alisema hata tukichukiwa na ulimwengu, tukumbuke yeye mwenyewe walimchukia kwanza. Kwa hivyo usistaajabu ikiwa ulimwengu haukupendi. Kumbuka ulimwengu haukumpenda Yesu kwanza. Wewe unamfuata, wewe unateseka kama vile yeye mwenyewe hakupendwa. Angalia Yohana 15. Tutaangalia Yohana mlango wa hiyo Injili ya Yohana kwa sababu pale Yesu anatuzungumzia vile ulimwengu wafanyia wale ambao wanampenda Yesu, na nikasema ulimwengu utatuchukia kwa sababu ulianza kumchukia yeye kwanza. Angalia Yohana, nataka hiyo mlango wa 15, Yohana mlango wa 15. 15 mstari wa 18. Yohana 15 mstari wa 18. Tunajifunza, ndio tulisema ikiwa umemfuata Yesu usistaajabu kwa sababu ulimwengu hautakupenda, na tukasema hautapendwa kwa sababu ulimwengu haukumpenda Yesu ikiwa ni Mwokozi wako. Anasema hiki mlango wa Yohana 15 mstari wa 18. Kama ulimwengu ukiwachukia ninyi, kumbukeni kwamba ulinichukia mimi kabla yenu. Hiyo ndio sababu anasema usistaajabu ulimwengu haukumpenda Yesu. Kwa nini? Yesu mwenyewe alipokuwa katika ulimwengu huu alikemea dhambi na aliongea ukweli, na watu wengi hawajui, hawataki ukweli, na wale ambao hawataki ukweli watakuchukia ukiwa ni mtu wa ukweli, lakini utachukiwa kwa sababu ulimchukia Yesu kwanza. Na kitu cha pili, Yesu anaendelea kusema ulimwengu utakuchukia kwa sababu Yesu mwenyewe alikuondoa kutoka katika ulimwengu, wewe hau watu wa ulimwengu huu. Angalia mstari anaendelea 19, anaendelea kusema hiki: kama mungekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda kama vile unavyowapenda walio wake, kwa sababu nyinyi si wa ulimwengu. Ulimwengu utakuchukia kwa sababu wewe ulimchukia Yesu kwanza na kufuata Yesu. Na kitu cha pili, utachukiwa kwa sababu Yesu mwenyewe amekuondoa katika ulimwengu. Ulimwengu unapenda wala ulimwengu. Wafuasi wa Yesu watachukiwa na ulimwengu kwa sababu Yesu mwenyewe amewaondoa katika ulimwengu wakawa watu wake. Na akaendelea kusema, angalia mstari 20. Kumbukeni lile neno nililowaambia, hakuna mtumishi aliye mkuu kuliko bwana wake. Kama wamenitesa mimi, nanyi pia watawatesa. Kama wamelishika neno langu, watalishika neno lenu. Lakini nasema, nataka mstari 20. Kumbukeni lile neno nililowaambia, hakuna mtumishi aliye mkuu kuliko bwana yake. Ulimwengu utakuchukia kwa sababu wewe ni mtumishi wa Yesu bwana wako. Ikiwa mtesa bwana wako, wewe ukiwa mtumishi pia watakutesa na watakuchukia. Kwa hivyo kumbukeni, ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, Yesu amekuokoa, ulimwengu hautakupenda.
Haukumpenda Yesu. Wewe si wa ulimwengu huu kama vile Yesu hakuwa wa ulimwengu huu. Hata ukiendelea hiyo Injili ya Yohana, Yesu mwenyewe wakati alitaka kuwatayarisha wanafunzi wake ili akiondoka wawe na matumaini. Unajua Yesu aliondoka, si kweli? Hayuko na sisi hapa. Ako hapa kwa roho, ako na sisi, ako ndani yetu. Lakini kwa sababu alikuwa na wanafunzi wake, wakati alianza sasa kuacha aende arudi mbinguni, ili atayarishe wanafunzi wake wajue jinsi ya kuishi kumtegemea yeye. Aliwaambia watateswa ili wakiteswa wasikufe moyo. Angalia Yohana 16. Yesu mwenyewe alitayarisha wanafunzi wake kabla hajaondoka ili wakiteseka wakumbuke yale amesema. Na sisi pia katika ulimwengu huu tukiteseka tukumbuke yale Yesu amesema ili tusiwe na wasiwasi. Angalia hiyo Yohana 16. Nataka mstari ya 33. Yohana 16. Sita, sorry. Yohana 16. Nataka 33. Nasema Yesu mwenyewe kabla hajaondoka katika ulimwengu huu aliwafariji wanafunzi wake ili akiondoka wasikufe moyo, wajue yeye hako na sisi. Angalia hapo Yohana 16. Nataka 33. Lakini tuanzie 10:31. Tuone vile Yesu mwenyewe aliwatayarisha wanafunzi wake ili akiondoka wawe na faraja, wasikufe moyo. Aliwaambia kitu ambacho lazima washike, na sisi pia tujue yuko na sisi hapa. Anasema hiki 16, Yohana 16 kuanzia mstari wa 31. Yesu akawajibu, je, sasa mnaamini? Saa itakuja, naam, imekwisha kuwadia, mtakapo tawanyika kila mmoja mmoja kwenda nyumbani kwake na kuniacha peke yangu. Lakini mimi si peke yangu, kwa sababu Baba yu pamoja nami. Angalia 33. Nimemwambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Sikia vile Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Akawaambia, wakati umefika, mimi nitaondoka. Lakini kumbukeni yale nimwambia. 33 nasema, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ulimwenguni mtapata dhiki, lakini jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Ukiwa ndani ya Yesu asubuhi ya leo, jipe moyo kwa sababu Yesu mwenyewe alishinda ulimwengu huu. Na wale ambao hawamjui Yesu kama Mwokozi, asubuhi ya leo wamekaribishwa. Unajua wakati mwingi watu wanaambiwa ukija kwa Yesu mambo yako yote itakuwa shwari, si kweli? Shida itaondoka. Hapana. Unakaribishwa kwa yule ambao aliteswa kwa sababu kusema ukweli. Unakaribishwa uingie katika hii jumuiya ya wale ambao ni watoto wa Mungu na wanajua watateseka, lakini Wanajipa moyo kwa sababu Yesu mwenyewe aliwaambia atakuwa na wao. Na tukumbuke, ukiwa ni mtoto wa Mungu utakuwa mrithi wa Mungu mwenyewe, si kweli? Mimi ni mtoto wa baba yangu, wakati alikufa vitu vyake nilirithi, si kweli? Ikiwa unampenda Yesu mwana wa Mungu, utarithi Mungu mwenyewe, utarithi pamoja na Kristo, lakini huo urithi huwezi kupata bila kupitia kwa mateso. Na tena sema, ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu utarithi Mungu na baraka zake, na pia wewe ni mrithi pamoja na Kristo, lakini ili utukuzwe uwe mkamilifu, upate urithi ambao ni wa ukweli na ni wa milele, ni lazima uteseke. Sisi watoto wa Mungu ni warithi. Angalia Yohana 8, asema ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mrithi, utairithi, utapata vitu Mungu mwenyewe aliwaahidi. Na kwa sababu Kristo ni ndugu yako, utakuwa mrithi na Kristo mwenyewe, mradi uteseke. Angalia hiyo Warumi 8, nataka mstari ya 17. Sisi ni watoto wa Mungu, ni warithi, hiyo ni ukweli. Angalia pale Yohana Warumi 8:17. Basi ikiwa sisi ni watoto, basi tu warithi. Warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye tupate pia kutukuzwa pamoja naye. Nasema kumbuka hiki. Ikiwa Yesu wewe ni mtoto wa Mungu, Yesu amekuokoa, kuna urithi, baraka, hata vitu huko mbinguni, maskani aliahidi, hizo sipo. Lakini ndio wewe ni mrithi, utarithi na Kristo kwa sababu yeye ndugu yako, na lazima ushiriki mateso kama vile yeye mwenyewe aliteseka. Huo mstari ukumbuke, uko pale. Hivyo ikiwa sisi ni watoto wa Mungu, ni kweli, basi tuwarithi, ni kweli, warithi pamoja na Kristo, ni kweli, naam, tukiteswa pamoja naye tupate pia kutukuzwa pamoja naye. Huo mstari unatosha, si kweli? Ikiwa hujaokolewa, wewe si mrithi wa Mungu. Hakuna baraka utarithi kutoka kwa Mungu ukiondoka. Lakini kama vile nimesema, unakaribishwa ndio kwa baraka ziko, lakini ni lazima ujue utateseka kama vile Kristo aliteseka, na hiyo ndiyo njia ya kutukuzwa hata milele. Hakuna taji bila msalaba, kupitia msalabani. Kwa hivyo mtu akikwambia ukija kwa Kristo mambo yatakuwa shwari, huo ni uongo. Ndio unakuwa na amani ndani yako, unatumaini kwa sababu unajua wewe Mungu wako yupo, Yesu yupo, alishinda. Hata ukifa utaenda kwake, hauna tashwishi. Baraka kuu kuwa ndani ya Kristo, kuwa mtoto wa Mungu ni kitu ambacho sisi wote tutamani na tuombe ili ulimwengu usiye ukatuvuta tutoke kwa Yesu. Sasa nauliza, mateso yale ambayo utapata kama Wakristo wale ambao tunamfuata Yesu ni yapi? Nataka kuzungumza kidogo. Unajua kwa kawaida ikiwa wewe ni mtoto wa baba yako katika familia, wewe ni mtoto umezaliwa mahali fulani, ukiokolewa utakuwa tofauti, si kweli? Na inaweza kuwa ile kanisa wazazi wako wanahudhuria, hiyo kanisa hampendi, hawafunzi neno, utaacha hiyo kanisa, si kweli? Sasa chuki itaanza katika familia. Ukiishi maisha ya ukweli. Wakati Yesu niliokoa, nilikuwa hata kanisa ya Katoliki, hakuna injili, hakuna ukweli. Hiyo ni kanisa bali ni kanisa potofu, ni kweli hiyo. Nikaacha. Wazazi wangu wakafikiria mimi nimeacha kanisa lao. Nikasema, niliambia wazazi wangu waniachie vitu tatu. Nataka vijana msikilize.
Niliambia wazazi wangu waniachie vitu vitatu kwangu. Nawapenda wazazi wangu, nawapenda. Lakini kitu cha kwanza, mahali nitaabudu, hiyo ni kazi yangu. Hiyo waniachie. Nitawaheshimu, lakini mahali itashiriki kanisa, hiyo ni yangu. Nikaacha. Na kitu cha pili nikasema ile kazi mimi nitafanya, hiyo ni hiyo yangu. Mahali nitafanya kazi hiyo ni hiyo yangu. Nataka kufanya yale mwenyewe mimi nataka. Na kitu cha tatu, niachie yule nitaoa. Si kazi yenu kutafutia bibi. Ni kweli sitaki. Ukiamua kumfuata Yesu namna hiyo, utafikiri utapendwa na wazazi. Ndio wanakupenda, lakini wangefikiria kama ungekuwa kama nasema, hiyo ni mateso lazima upate. Na hata kazini, mahali unafanya kazi, ikiwa unampenda Yesu unajulikana kazini, wewe ni mtu wa ukweli, si kweli? Na wale ambao unafanya na wao wanakujua, si kweli? Wanajua wewe hutaki mambo fulani, si kweli? Unafikiri wanataka upandishe cheo uwe unawasimamia, hawataki. Wataanza kuchokora ili usiwe unawasimamia, kwa sababu si unaona mateso yamo. Na hata vijana watu ambao hawana kazi, siku hizi nasikia kupata kazi ni lazima upeane rushwa, si kweli? Hapana, ukifanya kazi vizuri ama uhitimu usome, ndio unaweza kazi haimo, unajua. Lakini kumbuka mateso yatakuja. Kuna kazi fulani, lakini wewe mwenyewe unajua ni Mungu anapeana, si kweli? Biblia inasema kitu chote chema kitatoka wapi? Kwa Mungu, si kweli? Kuna kazi mahali fulani, mimi nasema siwezi kutoa nini rushwa, heri nisipate hiyo kazi, si kweli? Sio ni mateso. Yamo. Ikiwa maisha yako wao kila mahali ukienda kwa wale ambao ni walevi uko na wao, wale ambao kuna hivi, wewe mwenyewe hauna msimamo. Hata wale ambao wameokolewa kazini, hata wanajua wale ambao wameokolewa wanajua wakitaka mtu ambao awekee pesa zao wanapatia nani? Kweli wanajua kweli, wanajua uweze utachunga pesa zao, wanajua. Na hata wakati wanaongea mambo mabaya, wakiona wananyamaza, si kweli? Unajua tunaweza kuwa ushuhuda mzuri wa Kristo miongoni mwa wale tunafanya kazi na wao. Lakini kile kwanza nilikuwa nasema Yesu mwenyewe ukimfuata hautapendwa. Kwa sababu yeye mwenyewe hakupendwa. Lakini cha pili, ukiangalia wale ambao walimtumikia Yesu kwa hali ya juu, kwa kujitoa kama Paulo, walipitia hiyo njia ya mateso. Kristo mwenyewe aliteswa mpaka akaangikwa msalabani. Hiyo ndio njia ya utukufu. Nataka tuangalie wakati Paulo alikuwa anazungumza kuhusu yeye na wale ambao alikuwa anafanya kazi na wao, hata akasema yeye mwenyewe alifanya mengi katika huduma, lakini kuna kitu ambacho alijivunia na ni mateso. Mtu akipeana ushuhuda wake, mambo ambayo aliwapata baraka. Paulo mwenyewe ukiangalia katika huduma, kile anazungumzia ni mateso aliyopitia, kwa sababu again, hata kabla hatujaangalia vile Paulo alisema kuhusu huduma, angalia wakati Yesu mwenyewe alikutana na Paulo. Unajua Paulo kwanza alikuwa anatesa wa Kristo, si kweli? Walikuwa wanateseka wao wa Kristo na yeye. Sasa akaanza kuteseka kwa sababu yeye anampenda Yesu. Alitesa wana wa Kristo, wafuasi wa Yesu, akaokolewa, akaanza kuteswa. Na kwa sababu alijua, aliambiwa kitu kimoja, yeye mwenyewe akiokolewa atateseka kwa jina la Kristo na kufanya Huduma kuambia wengine kumuhusu Kristo. Inaonyesha tu wale wanaamini Kristo watateswa. Angalia Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 15, naonyesha hata wale Mungu aliwatumia kueneza Injili, kuanzisha kanisa. Kanisa la kwanza lilianzishwa Yerusalemu, na Paulo mwenyewe akapeleka ujumbe katika milki ya Warumi. Wakati alikuwa anatesa wa Kristo, Yesu mwenyewe akakutana, akamsimamisha mchana. Yesu akamsimamisha na akampatia kazi. Angalia vile kazi aliajiriwa na Yesu mwenyewe ile ilikuwa. Angalia Matendo ya Mitume 9 dakika mstari wa 15. Matendo 9 dakika 15. Sasa Paulo akakutana na Yesu mwenyewe akiwa barabarani kwenda Dameski. Yesu mwenyewe akaamurisha mtu alikuwa anaitwa Anania huko Dameski amzungumzie Paulo ili yeye mwenyewe ajue ukweli, abatizwe na ingie katika huduma. Sasa hapa Yesu anazungumza kuhusu Anania na baadaye kuonyesha vile Yesu mwenyewe, Paulo mwenyewe kila atafanya kuhusu Paulo. Naye amekuja hapa Dameski akiwa na mamlaka kutoka kwa viongozi kuhani, kutoka kwa viongozi wa makuhani ili awakamate wote wanaotaji jina lake. Yesu alikuwa sasa anaenda huko Dameski kuangamiza watu. Hata hapa sasa Yesu anamwambia Anania, kuna yule Paulo anakuja. 15. Lakini Bwana akamwambia Anania, nenda, mtu huyu ni chombo changu kiteule nilichokichagua apate kulichukua jina langu kwa watu mataifa na wafalme wawa mbele ya watu wa Israeli, nami nitamuonyesha jinsi na jinsi impasavyo kuteseka kwa ajili ya jina langu. Angalia, Paulo, Anania niambia kazi ya Paulo ndio atapeleka jina langu kwa mataifa, wafalme na watu wengi, nimpatia kazi ya kuhubiri huko. Lakini mstari 16 ukasema, nami nitamuonyesha jinsi impasavyo kuteseka kwa ajili ya jina langu. Ukifuata jina la Yesu hata katika huduma utateseka. Kwa sababu gani? Walimtesa Yesu kwanza, wewe ni mfuasi wake. Mtumishi hawezi kuwa mkuu kushinda bwana wake. Hiyo ndio sababu nilisema wakati Paulo sasa anaonyesha vile Mungu mwenyewe alishughulisha na yeye, vile yale yalitokea katika huduma zake. Angalia Wakorintho wa pili. Nataka tuzungumze vizuri, muangalie. Tunaangalia pointi ya wale ambao ni mitume, wale ambao wametumikia Yesu, mambo yao yalikuwa katika mateso, ili ujue hata ukiteseka, hiyo ndio njia, hiyo ndio nasema. Angalia Wakorintho wa kwanza, hiyo Wakorintho wa pili. Nataka Wakorintho wa pili mlango 11, nataka tuanzie mstari wa 22. Tunaangalia vile Paulo mwenyewe anazungumzia kuhusu yale Mungu mwenyewe mahali alipitia na yale ambao alikutana nayo wakati wa huduma. Tukasema ni mateso, hakuna kitu kingine. Anaanza kuuliza kusema yeye mwenyewe ni Mwisraeli kama wengine. Tuanzie pale, lakini nataka 22, lakini tuangalie, tuanzie 21. Kwa aibu inanipasa niseme kwamba sisi tulikuwa dhaifu sana kwa jambo hilo katika kazi, lakini chochote ambacho mtu mwingine yeyote angethubutu kujisifia, na nena kama mjinga, nami nathubutu kujisifu juu ya hilo. Kuna kitu Paulo anataka kujisifu, angalia vile anajisifu nazo. 22. Je, wao ni Waebrania? Mimi pia ni Mwebrania.
Je, wao ni Waisraeli? Mimi pia ni Mwisraeli. Je, wao ni wazao wa Ibrahimu? Mimi pia ni mzao wa Abrahamu. Anaonyesha yani kama yongine. 93. Je, wao ni watumishi wa Kristo? Na nena kiwazimu, mimi ni zaidi yao. Na ni kweli. Nimefanya kazi kwa bidii kuliko wao. Nimefungwa gerezani mara kwa mara. Nimechapa mijeledi sana. Nimekabiliwa na mauti mara nyingi. Mara tano nimechapa viboko 40 kasoro kimoja na Wayahudi. Mara tatu nilichapwa kwa fimbo, mara moja nilipigwa kwa mawe. Mara tatu nimevunjikiwa na meli. Nimekaa kilindini usiku kucha na mchana kutwa, katika safari za mara kwa mara, hatari za kwenye mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kutoka kwa watu wangu wenyewe, hatari kutoka watu wa mataifa, hatari mjini. Anaendelea. Ungefikiria kwa sababu Paulo alikuwa ni mtumishi wa Yesu katika kueneza Injili katika milki wa Rumi, ungefikiria angebarikiwa kama vile watu wanasema, lakini aliteseka. Na Yesu mwenyewe alimwambia kabla yeye mwenyewe kuanza hiyo kazi, alijua hiyo ndio sababu anajivunia kwa kuteseka, kwa sababu ili upate urithi ni lazima uteseke kama vile Kristo mwenyewe aliteseka. Na hakuna mtu aliteseka kushinda Yesu Kristo, si kweli? Na ukiangalia mitume wa Yesu wale 11 wote waliuawa, ijapokuwa Yohana. Hata Paulo mwenyewe, hata Petro mwenyewe alitundikwa msalabani kichwa kikiwa chini. Waliteseka. Ungefikiria mitume wa Yesu mambo yao yangekuwa mambo ambao ni ya nini, ni ya raha. Hapana, kwa sababu hiyo ndiyo njia Kristo alipitia. Na hata kwa kawaida wale ambao wanampenda Yesu wameokolewa, wangefikiria atakuwa na afya. Kweli? Hiyo si ukweli, kwa sababu Mungu mwenyewe anajua ili maybe atuonyeshe vile hatujiwezi. Wakati mwingine hata tunaweza kupata magonjwa, shida ambazo hatuwezi kutatua, na lazima tuendelee na kazi ya huduma. Hata Paulo mwenyewe alisema aliwekwa na Mungu mwiba ya kumsumbua. Kwa hivyo ikiwa Yesu amekuokoa na unapata ugonjwa kila wakati, maisha yako hayawi kama vile unatarajia. Unajua tunaambiwa ukiwa umeokolewa wewe ni mtoto wa Mungu, mtoto wa mfalme. Tunaambiwa, si kweli? Ndio, sisi ni watoto wa mfalme, lakini huyo mfalme aliteseka. Ukiambiwa wewe ni mtoto wa mfalme, sema ni kweli. Utaambiwa ikiwa ni mtoto wa Mungu, wewe mtoto wa mfalme, mambo yako itakuwa shwari. Hata mistari imeanza kusoma, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Hizo soma vizuri. Yesu mwenyewe anazungumza, si kweli? Wale ambao wanampenda Yesu, watoto wa Mungu, watachukiwa na ulimwengu. Hiyo ndio tunaendelea kukazia. Kitu cha tatu, ikiwa tutateseka, tuwe kama Kristo. Vile Kristo mwenyewe alifanya wakati anateswa, tuwe kama yeye, kwa sababu yeye ndiyo Bwana wetu, aliteseka, tutateseka, tuwe kama yeye. Na kitu cha kushangaza, wakati Yesu mwenyewe alikuwa kwa msalabani, wakati alikuwa kama anakufa, alisema nini? Aliombea wale ambao walimsulubisha ili hiyo dhambi Mungu mwenyewe asiwahesabie. Hiyo ni upendo mkuu, kwa sababu alijua ili aokoe watu lazima ateseke. Akasema, Baba wasamehe, hawajui wanafanya nini. Si eti wanajua, lakini hawakujua kama yeye ni Masihi.
Unajua Waisraeli hawakumjua Yesu kama ndio Mwokozi. Kama wangejua hawakumsulubisha. Ndio Yesu alisema, Baba, wasamehe hawajui watendalo. Angalia Luka 23. Tuonyeshe ile sasa tukiteseka tuwe kama Yesu. Hiyo ndio nasema tuombee hata maadui zetu, hata tulianza pale. Angalia Luka 23, nataka mstari wa 34. Kwa sababu tustaajabu tukiteseka, hiyo ndio hali yetu. Tuwe kama Yesu alisamehe wale ambao walimsulubisha msalabani. Nataka Luka 23, nataka mstari wa 34. Tuanzie 33. Sasa Yesu amepelekwa huko kwa msalabani, huko Golgotha, Kalvari. Sasa angalia 33, sasa ameletwa. Luka 23:33. Walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, hapo Golgotha, hapo ndipo walipomsulubisha Yesu pamoja na hao wahalifu, mmoja upande wake wa kuume na mwingine upande wake wa kushoto. Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Wakagawa nguo zake kwa kupiga kura, akawaombea wale ambao walimsulubisha. Kuna mtu mwingine aliomba kama hii. Unajua yule ambaye ni mshahidi wa Kristo wa kwanza, mtu alikuwa anaitwa Stefano. Stefano alipigwa mawe. Na wakati alipigwa mawe kwa sababu alihubiri kuhusu Israeli na dhambi zao. Walipogundua yeye mwenyewe anaongea juu yao, hata kumsulubisha Yesu, wakampiga mawe na akainama akapiga magoti, hata akasema kama vile alisema, angalia Matendo Mitume nataka 7, kuonyesha wale ambao wanajua wameitiwa kuteseka watu kama Yesu. Na hata ukisema Yesu ni Mungu ndio, lakini alikuwa mwanadamu. Kuna mwanadamu kama wewe na mimi. Stefano aliomba yale yale, na ni kitu cha kuiga. Nataka hiyo Matendo Mitume 7, nataka mstari wa 60. Tuanzie 59. Sasa Stefano, shahidi wa kwanza wa Yesu, aliomba Mungu mwenyewe awasamee wale ambao walikuwa wanamuua, kama vile Yesu aliomba tuwe kama wao. Matendo 7:59. Walipokuwa wakimpiga mawe, Stefano aliomba, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Kisha akapiga magoti, akalia kwa sauti kubwa akasema, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Baada ya kusema hayo, akalala. Akalala. Na kitu cha mwisho, hata ikiwa utakufa kwa mateso, utalala. Turudi hapo Yohana wa kwanza mlango wa 3. Yesu mwenyewe alikufa msalabani, akaombea wale ambao walimsulubisha. Stefano ambaye ni shahidi wa kwanza kupigwa mawe, akasema wasamehe, sisi tuwe kama wao. Na kitu cha mwisho, hata tukiteseka mpaka kuuawa, hatutakufa, tutalala. Angalia Yohana hiyo 14 mlango wa 3 14. Tulikuwa tunaongea kuhusu mlango wa 13. Mstari wa 13 ulisema, ndugu zangu, ninyi msistaajabu kama ulimwengu ukiwachukua. Hiyo ndio ilikuwa naongea huyu yake. Tumfuate Yesu atateseka. Lakini 14, si twajua ya kwamba tumepita kutoka mautini kuingia uzimani. Anasema tu ndio, mstaajabu, mtateseka, ni kweli, lakini kumbukeni mmepitia kutoka mauti kuingia uzimani. Ndio anasema hata ukiteseka, kuuawa, hata kuuawa, utaingia mbinguni. Kama Yesu mwenyewe alikufa akaenda mbinguni, Stefano alienda kule, na kuna wengi walienda mbinguni.
Hata ukiteseka, kile kinaweza kufanyia kiovu sana ni kuuawa, si kweli? Na ukiuawa utaenda kwa sababu gani? Umevuka kutoka mauti kuingia wapi? Uzimani. Unajua wakati Yesu alikufa msalabani, alikufa kifo kile mimi ningekufa. Na akafufuka ili mimi kwa mimi nafufuliwa kiroho, nikingojea kufufuliwa kwa mwili. Yesu alifanya makuu. Na kuna kitu Yesu alisema, tutamalizia pale. Unakumbuka wakati Lazaro, Unakumbuka gari Lazaro, mpenzi wa Yesu, rafiki wa Yesu mkuu. Wakati Lazaro alikufa, Yesu mwenyewe alisema hiyo ugonjwa si wa kifo, inataka ili kupitia kwa huo ugonjwa mimi nitukuzwe. Na kuna kitu Yesu alisema mtu yeyote akimwamini Yesu, yeye mwenyewe hata akifa ataishi, na yule anaishi akimwamini Yesu hatakufa. Alisema mambo mawili. Yesu alisema mtu yeyote anamwamini Yesu hata akifa ataishi. Na akasema mtu yeyote akimwamini Yesu hatakufa. Ni kama vile naelewa, anasema mtu yeyote hata ananiamini hata akifa ataishi, na yeye anaishi na kuniamini hata kufa. Alisema yale kuonyesha ikiwa haujakufa ama huwezi kufa. Angalia Yohana mlango wa 10 mstari 11. Hata ukiteseka, kupika mautini, kuuawa, umepita mauti kuingia uzima, unaenda nyumbani unalala. Na kama vile Yesu alisema hata ukimwamini, hata ukifa utaishi. Yale alikazia. Nataka hiyo Yohana mlango wa 11. Nataka 25. Nataka tuifunza ili msipotee. Tulisema ikiwa umemwamini Yesu utateseka ndio. Lakini hata ukifa hautakufa kwa sababu umevuka kutoka kifo ukaingia mautini ukaingia uzima. Kufa si kufa, ni kuingia uzima. Anasema hiki Yesu alisema. Unajua wakati wa Lazaro, Martha na dada yake Mary walikuwa wanafikiria kama Yesu angekuwa hapa, Lazaro angekufa. Unaweza kusoma hiyo yote mlango wa 11. Sasa anamwambia Martha, nataka 20 na tuambie 24. Mathayo, Yohana 11 tuanzie 24. Yesu alimwambia 23, okay? Yohana 11:23. Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Anamwambia sasa Martha. 24. Martha akamjibu, ninajua ya kuwa atafufuka wakati wa ufufuo wa watu wa wafu siku ya mwisho. Anasema atafufuka ya mwisho. 25. Yesu akamwambia, mimi ndiye huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi. Angalia ile ingine. Na yeyote aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki haya? Hata ila kuuliza, hata mnauliza nyinyi hiyo swali. Anasema hiki kwa sisi siku ya leo. Ikiwa Yesu amekuokoa, ndio unateseka. Na hata ukifa utaishi. Hata ukifa utaishi. Na ikiwa unaishi na unaamini Yesu, hautakufa. Tafakari yale, kwa sababu huo ndio urithi wetu. Nataka ukumbuke, ukienda nyumbani, kitu cha kwanza kujifunza. Ikiwa Yesu ni mwokozi wako, ikiwa wewe mtoto wa Mungu, utateseka. Kuna wengi wamfuata Yesu wameteseka, hata Yesu mwenyewe akauawa. Tuwe kama Yesu, Tuombee wale ambao wanatutesa hata kazini mahali tupo, na hata wakituua sisi tunaenda nyumbani. Hata watu wakiona tukitembea hapa na pale, tukifa tutaishi. Na ukiamini wewe hata siku ya leo ukimwamini Yesu ndio utakufa, ukifa utaishi. Ukimwamini Yesu anasema hautakufa kwa sababu wewe mwenyewe ungali ndani yake ambayo ni uzima, si kweli? Na tuombe.